Morning, Kenyan citizens. I hope the two are doing well. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, impactful stories, and insightful discussions shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. John Kimotho, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, good morning.
Good morning.
How are you doing?
Niko salama.
Leo anga ya Kenya tunapimia kunakaa kukuwa na nini?
Ya leo tutaiangalia, iko very interesting.
Tutaiangalia. But before anything else, lazima tupe watazamaji the verse of the day, an encouragement and inspiration for them.
Yes. Yeah, we encourage them. Yeah.
And the verse of today comes from that is Psalms 37:23. And it says, "The Lord makes firm the steps of the one who delights in him." I believe this talks about divine guidance, and this tells that Christians, us as believers and Christians, we need the Holy Spirit so that we can get divine guidance from the God, because he directs the steps who have, kila mtu mwenye ako na spirit ya Mungu ni Mungu ana direct the steps of the righteous people.
Yeah. Yes.
Anything to add on that?
And it's very simple, such that it gives us hope, so that every step, anything that we do, every step that we make, and that who we to us that we believe in Christ Jesus, He is going to make our ways to be perfect, to be fine. He is going to guide us. So that is the best thing.
Yeah.
Yeah.
Usisahau we are in the year of divine establishment as our theme.
Exactly.
So that for us to be established, we need to walk in the ways of God.
Yeah.
We need to allow God to align us so that we can walk in the path of divine establishment.
Yes.
Definitely. And that is the verse of the day. And now I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on your Standard, leo ni story gani zinatisha Wakenya leo?
Just, our nation every day is full of so many issues, eh?
So don't forget it is a 24/7 country. Ni venye bili ijapitishwa.
Na tunaomba ipitishwe tu.
Iko 24/7 country, right?
Yes. Goons go on rampage. That is the headline ambayo iko hapa kwa gazeti la Standard. And tumekuwa tukiona kumekuwa na kind of organized goons ambazo wamekuwa wakipanga ama wakipangiwa kuenda kufanya mambo fulani kwenye mikutano. And we have and the people ambao wamekuwa affected ni wale ambao wanaonekana wako against, that is wana criticize the government.
Yeah.
So and kulingana na the newspaper hapa wameweza kuindicate that is kama juzi kulikuwa na that is kulikuwa na ile mpira ambayo ilikuwa pale Nyayo Stadium na tuliona mbunge anaitwa Peter Salasya alivamiwa sana na goons ambao walikuwa pale because of late amekuwa akionekana akicriticize the broad based government ambayo imekuwa pale. Then earlier pia tulikuwa tumeona that is governor wa Trans Nzoia, that is George Natembeya, pia motorcade yake pia ilifanyiwa the same thing. And also that is still in last year pia tuliona the former deputy president alikuwa pale na funeral, unakumbuka vile ilifanyiwa.
Yeah. Yeah.
Then at the same time pia kukakuwa na tear gas canister in his other meeting ambayo ilikuwa kule Nyandarua. Pia tukaona wakati the former deputy president wife alikuwa na function ya prayers, tukaona that is Maina Njenga akikuja na goons kule na kuinterrupt. So na pia now the recent event ambayo ilifanyika pale. So inaonekana sasa it's kind of unajua tulikuwa na democracy mzuri ambayo ilikuwa na freedom of speech na ilikuwa inaelekea vizuri. So it's kind of kuna watu tena wanataka kuturudisha pale nyuma kidogo na kuleta fear, because wakati sasa kama goons wanaleta wa maybe wa attack, it means that these people want to give you fear.
Yeah. So that you not speak out.
You not speak so much.
Yeah, against the government.
Kuongea utaongea. Yes, they just want to limit you.
Kwani the government,
Kenye unaongea wanataka tu wakulimit, hawakuambii, lakini ni signs because hao wote wamekuwa wakicriticize the government.
but they are, It feels like the government itself is threatened.
And yet,
Mr. Kimotho, we usually say if you know you're doing something, and umekuwa mamlakani and Kenyans can see the impact of you being there, why feel threatened by what people say?
yeah. Unajua sasa that is kuna kitu moja ambayo kuna ile environmental space ambayo tuko nayo, and the information that you give to the people saizi inachukuliwa na so much reactions. So hawa wamekuwa na ufuasi sana and wamekuwa wakipatia opportunity wakiongea. And ukumbuke recently pia tulikuwa tumeona the target pia ilikuwa imeenda to some of the media houses. Walikuwa wameanza kunyimwa the contract. Sasa imekuwa target now to some individuals pale. Na pia kuna another MCA pia nafikiria kuna kitu pia bado ilikuwa imefanyikia pale. So inaonekana sasa kuna watu ambao wanataka kuturudisha nyuma mahali ambapo tulitoka. Na in fact the democracy ambayo tumekuwa nayo imekuwa mzuri sana, imekuwa ikiigwa even to by other nations, by other people. So this tendency ama this plan ambao wako nayo, it's something that it has been criticized and it is something that is not good.
It is wrong.
And also at the same time pia inaingilia the rights of a person, because kila mtu ako na the right ya kusema vile ambavyo ambayo
And for now these people ni wao wana keep the government in check. Sasa wakinyamaza, Mr. Kimotho, and you know the citizens.
unajua actually kama hii sasa ya huyu Peter Salasya hapa anasema that is according now, kuna wale ambao walikuwa wanamfukuza pale, walikuwa wanasema now they were chanting lazima aheshimu Raila. That is wale ambao walikuwa wanamfukuza pale, because the video iko pale kwa social media. That is what
Aheshimu Raila.
yes.
Why?
So that is what is happening, because there is no way these goons can come out of nowhere kama haijapangwa.
Yeah, that's true. Yeah, that's true.
Hakuna mtu anaweza toka tu mahali tu afanye tu kitu. It was well organized, we can be able to see it.
And you know, say it's like people are against Baba kidogo.
No, si kidogo, si kidogo.
You have to say fully 100%. People are against Baba.
Okay, see, it is not 100%, but at the same time si kidogo, because of sometimes yule ambao unajiassociate na yeye pia mnaunganishwa pamoja.
No, but you know the former prime minister, that is Raila Odinga, amekuwa akihusika sana na the president.
Yes,
So that's why people are against him.
that's why now sasa anapatikana kwa hiyo hali, because ni hali ambayo ameipata ikiwa sasa pia na yeye anapatana na mambo ambayo yako pale. Yeah, so that is what is hiyo ndio kitu ambayo imepatiwa kipaumbele hapa kwa headlines. And but we need people to be respected. We also need people to respect the views of others, because in our nation pia kuna ile integrity ya democracy ambayo tuko nayo.
Yeah. That's true.
Yes.
And now let's dive into politics. Still in politics, on my Daily Nation, that is page 7. Mr. Kimotho, politics never sleeps.
It is the order of the day in our nation.
I can see they say that Mr. Kenyatta in January, that is the former president, this year supported the youth in their demand for accountability by those in power. Alafu wameandika, hawajaandika Uhuru Ruto, wameandika Uhuruto. Umeona?
Yeah.
Uhuruto handshake that never was.
Yes.
Actually, this is a question. Uhuruto handshake that was never was. It's a question.
Yeah.
And then they get to say that signs of strained ties after 2024 truce. Kwani handshake bedhe Mr. Kimotho ilisha?
Unajua ilikuwa ni that is ilianza from 2013 wakati walikuwa pamoja, sababu the two walikuwa kule Hague, and 2013 wakaungana, that is wakatengeneza the government, the Jubilee government. Then at the same time pia in that is 2017 pia bado wakaungana na
Yeah. Was that that was not a nusu mkate, right?
maybe it was, ni vile haikuwa kwa headlines.
Maybe it was. Ama ni English handshake, Kiswahili iko filtered kidogo.
Nafikiria maybe kwa sababu ilitumiwa majina yao Uhuruto, so kukuwa na haja ya kuitafutia maybe jina nyingine. But tuliona the first term walikuwa sawa, but now the second term ndio sasa tukaona kuwa na hizo indifference ambazo zilikuwa pale and zilichipuka sana, na tuliona the former president akisupport now the former prime minister, Na sasa naye ndio now the deputy president hiyo wakati sasa ndio naye akaenda akatengeneza mrengo wake, but indifference ilionekana tu kwa that government.
Lakini unajua that time it sounded like the former president was against his deputy.
Ni mahali ambao tumesema it's just a freedom of expression.
No, is that a freedom?
Yes.
How?
He had his own rights to express himself according now to how he could be able to do.
How? But like, Mr. Kimotho, let's be realistic. Do you remember how the current president, time alikuwa deputy, the way he used to express hiyo kusukumwa, the way the former president alikuwa anamfanyia?
Yes. That's why kila mtu alikuwa na expression yake. So the deputy president yeye alikuwa na express kile ambacho kinafanyika pale, ndio na nyinyi muweze kuichukua, muweze kuelewa. Na yeye pia now the president, na yeye pia naye alikuwa na express kile ambacho kinaendelea pale. And remember the nature of men, ni ngumu uone mwanaume akishika pale akiitoa yote. Si kaa ladies.
Lakini si alitoa.
Sasa kama tuseme sasa kama president angekuwa ni lady, nakwambia angetoa maneno yote, angeitoa yote.
Yeye alitoa. No, but Mr. Kimotho, the deputy president yeye si alitoa hiyo time.
Ah, okay, aliitoa na njia ambayo maybe alikuwa anataka iweze kueleweka pale kwa ground na maybe pia iweze kumfavor kwa mambo fulani.
Time elections?
Exactly.
Oh, really?
Yeah, so kulikuwa na hiyo mvurutano ambayo ilikuwa pale, and unajua now the president now, the former president alikuwa the head of state, so kuna ile courtesy of words and so many other things. Kuna mambo huwezi enda kusema tu pale hadharani, kuna mambo ambayo lazima uchunge, so lazima angetafuta njia ya kufanya nini, ya kuweza kuisema. So naye huyu nayo that is the deputy president kwa hiyo wakati pia naye akachukua hiyo advantage na yeye akafanya vile aliweza kufanya.
Akasema the president na mtu wa kitendawili, that was the former prime minister.
Yeah, kulikuwa na hizo reaction
They have turned against him, yeah.
kwa sababu hata the president mwenyewe ndiye aliwapea hawa jina akawaambia hao ni that is
Kitendawili.
ni kutangatanga.
Si kitendawili.
Kitendawili ilikuwa sasa ni Raila ndiye alikuwa anakuwa referred to.
Kitendawili.
So kutangatanga ilikuwa sasa ni Ruto sasa na group yake, because kazi yake ilikuwa tuseme ku move around.
Tanga tanga, the two of them. Tanga tanga.
In fact,
Actually, they used to say hii mtu wa tanga tanga.
yes, in fact hii mambo yake ya kusimama kwa gari yenye alirudia juzi alianza hiyo wakati.
Ndio alikuwa anaitwa mtu wa tanga tanga.
Ndio sasa hiyo jina ilitokea pale, na yeye alikuwa anasema wa kitendawili.
Na yeye alikuwa anawaita hawa watu wa kitendawili. And now the question is, the former president, sahi huyu ana support nani?
Ah, he hasn't come out clearly.
Because, I can see they're saying that in January this year, he supported the youth in their demand for accountability by those in power.
Yeah.
And when you talk about this, this goes to the specifically those in power and the president himself, the current president.
Yeah.
So, msimamo wake ni upi?
Unajua bado he still holds an office hata kama yuko, so any comment or anything that he says iko na more reaction wakati maybe watu wanaweza kuinterpret huku. And of late hatujaona mahali amekuwa akisema upande mwenye ako, but he has always, kama juzi alikuwa pale akisema we should pray for the government, for the leaders, na pia wanao waweze kusikia sauti ya, yes.
Yeah, for the leaders wasikie sauti. Sauti ya wananchi, the cry of Kenyans. And because you can see, they say that even after President William Ruto met his predecessor, Uhuru Kenyatta, at Ichaweri village in December last year, what was anticipated to be a handshake between them now appears to have died on arrival. Do you agree with that?
Yeah, and just ndio pia watu wa kule wasiseme tume nickname ni Ichaweri. Wacha niitoe na Ichaweri.
Oh, ni Ichaweri.
Ichaweri. Unajua wanaweza shinda huku tena ni wapi kwingine ambao
Okay. Pardon my diction.
acha sasa nitoe locally, yeah? So tuliona that is the president akienda kutembea kule, sababu ni kwa kina the former president nyumbani kwao, na kuna yale mambo ambao walijadili na waliongea, because you remember at the end of the day these leaders, they do meet. Yeah, they do meet, they do talk, they have their business in, wako na common business ambao wako nayo pale.
Yes, they do.
So wakati wananchi tu ndio huwa wanaletewa another scenario, ndio nyinyi mwenyewe mkuwe na indifference, because sasa kama hata ambao, yes, because hata ukiona wakiingiliana hapa hivi, but at the end of the day utakuta wakiwa pamoja.
Mkuwe part of the drama.
Yes.
All right, that is politics. What do you have there?
So.
So the other thing ambayo there is a chorus ambayo imekuwa ikiendelea na imekuwa so common. Tumekuwa tukiona in so many places the chorus iko pale, watu wakipata opportunity, and the chorus is must go. Yes, must go. Must go in clubs, must go in sports events, must go.
Who is must go? Who is must go?
So the president has faced public heckling in Nairobi, Isiolo and Nakuru and Embu County. Na this song tuliona sana, especially hata juzi kwa wakati kulikuwa huku Naivasha, watu walikuwa wana chant the same thing. Na pia juzi wakati kulikuwa na nini na hii that is the football ambayo ilikuwa pale Nyayo Stadium, tuliona pia watu wakisema must go ilikuwa pale. So it is a song.
Must go ni nani? Mr. Kimotho, ebu elaborate. Must go. What do you mean by must go? You know, you need to make Kenyans understand what tukue page moja.
They all know the song ambao wamekuwa wakiimba pale.
No, now who is must go?
Yes. What makes this trend particular significant is it spreads beyond political gatherings. The Ruto must go slogan, once confined to opposition rallies, is now being heard in nightclubs, even in social events. And na kama juzi sasa ya juzi walisema hadharani pia kio pale. So it's something ambayo imekuwa pale,
People are so bitter. People are bitter.
and especially the young people.
Yeah, they're bitter.
Yeah, because watu ukiangalia kwa stadium mahali walikuwa wanachukua now the clip, wale watu ambao walikuwa pale ni the young people.
The young people.
Na unajua sasa hao watu wenye wanasema hivyo, yao si planned kama ya goons. Unajua ya goons wanakaa mahali wanaambia mtu fulani akikuja fanya hivi.
Yani atakuwa hapa na pale na pale, do this and that.
Hii yao ni ka opportunity, nafikiria sijui ni ka wimbo kwanza ni ile ka
They wait for that opportunity to do it, must go.
walipata opportunity watu wakaitoa freely. So it
But I think the president should address the issues concerning the young people.
yeah, and na pia anafaa address the issues ambazo zina affect so much.
Number one, let's talk about jobs.
Yes.
You know,
He should completely, because this song inaonekana bado itaendelea.
mambo ya jobs.
And
Na tumekaribia elections. Na IEBC inashughulikiwa saa hii.
yes. Yes. Na bado kuna hiyo time ambayo kuna hiyo time bado yenye watu bado wako nayo ya kuimba the same song if things do not change.
But no, lakini si tuliona sahii the president ametulia. I don't think he's bitter with the young people. Unakumbuka akiitwa Kasongo.
Yeah.
But now amekubali hiyo jina.
Alikubali, na pia hata tumeona ikiwa hiyo the same song ikichezwa pale, hata juzi kwa stadium tuliona ikichezwa pale. And yeah, ni kama he is ready. He is ready for any name, for anything, for whatever it is.
He's ready for anything.
Kulingana na yeye, asha overcome the same thing.
Okay, it's so bad that the young people sahii ndio wanaact kama opposition pia.
Si already tushaona the opposition ambayo tulikuwa tumetarajia mahali iko, na wale ambao pia wameachia hiyo nafasi bado wanakosa the mechanism ya kuweza kupush forward for it.
Okay, and now away from that, let's dive into the education sector. I can see they're saying that delays, Mr.
Okay.
Kenyatta, that is page 1 of my Daily Nation, delays Mr. Kenyatta and his education and Treasury CS ignores warning. Anasema Uhuru's, that is the former president, Uhuru's 26 billion CBC blunder. And they're saying that LAPS a 25.8 billion World Bank project to build school infrastructure launched during the former President Uhuru Kenyatta's second term has returned to a haunt President William Ruto's Kenya Kwanza administrations as learners continue to suffer with taxpayers now set to pay for the past mistakes of the state officials. You know, that's true.
It's very surprisingly
Why?
the way the story may come up at this time, especially wakati now the news imekuwa ikiangazia now the events ya mahali the former president amekuwa akitembea, because it's kind now they're trying now maybe to bring another story attaching to him and also showing people another thing that Ni kama kukumbusha watu, na hata kama mnamuona mkumbuke ni
Yeah. Yeah, it's like a blame game. Yeah. Si mimi nilianza. Ni yeye alianza hii kitu na hakumalizia, so mimi ni mashida niliekelewa.
yeye alianza hii kitu. So that is what now maybe the information because of late tumekuwa, unajua kuna wakati ambao watu walikuwa wanauliza, "Where is the former president?" So wakati alijitokeza kwa one of the event, aliwelcomiwa na watu vizuri sana. And actually hata saizi ukiona vile anakuwa welcomed, anakuwa welcomed vizuri na heshima, anapatiwa nafasi pale wakati wengine wananyimwa, yeye anapatiwa nafasi, ana address the people.
Embraced by Kenyans, Aongee.
You can see even the way he is addressing the people, ana address vizuri sana.
At least yeye tukasema anawaddress vizuri, he's not ati ako one sided.
He's a statesman.
Alafu unajua another thing, I think people are embracing him because what he is addressing is what Kenyans are going through out here.
Yes, and actually now the other thing is that some of the issues alituambia, yeah, some of the issues alituambia mapema. So right now hata, yes, yeah, so hata saizi akisimama pale watu wanaona yenyewe kweli ulituambia.
Kwa hivyo ni watu hawakusikiliza, aseme tena watu watasikiliza.
So unaona kuna ile, so kuna hii information ambayo wanajaribu saizi kumwattach nayo, because the issue now to do with CBC, yes, ilianza wakati alikuwa in his government, but hakuwa peke yake.
Ni sisi makosa yetu.
Even the president, si yeye alikuwa deputy, walikuwa in that meeting, in that cabinet.
But he will justify himself. You know, the current president can justify himself.
No, he can't, he can't.
Aseme hiyo time kulikuwa na that is, atasema kulikuwa na the former prime minister Kitendawili walikuwa pale, mimi sikuwa hapo, nilitengwa.
Haezi.
I think that's how he will justify himself.
Even if he tries to justify himself saa hizi, already Kenyans too, because wakati aliingia alianza blame game. Alisema nilichukua government ambayo iko na madeni, iko na kila kitu.
But is that true?
Hatuna shida because hakuna government ambayo imeingia bila madeni. Yeah, hiyo huwa wanaingia wana inherit, wanaingia wana inherit.
But you know the way it sounds and yake ni kama ni kubwa sana, Mr. Kimotho.
Unajua fadhali mwingine acomplain na hakuwa ndani, so huyu alikuwa ndani ya the same government.
No, but unajua atasema alitengwa.
No, he was kwanza, in fact there was a time and alikuwa na chair the cabinet. Yes, because alikuwa anapewa hizo privileges, ana chair the cabinet wakati president hakuwa, na alikuwa pia amepatia ministry ingine asimamie. So yeye mwenyewe anajua hii maneno ambayo ilikuwa inafanya nini, ilikuwa inaendelea.
No, do you want to say, Mr. Kimotho, yeye kutumia reason alikuwa ametengwa, it's not making any sense?
It doesn't.
Because even here, the way they're saying that hii CBC wanatukumbusha si yeye alianza, ilianzwa na the former president. Kwa hivyo anything that happens, at least it's like wanaambia Wakenya, at least he's doing something.
Unajua what happened, eh? Wakati aliingia alicomplain na watu waka understand, but things ikaanza kuchange, watu wakaanza kusema sasa ile time ya complain imeisha.
Wakenya wakaelewa. What has changed? No, Mr. Kimotho, you remember saying we give them time?
Yes, yeah, na ni kweli the time ambao walikuwa wamepatiwa waliitumia vizuri na complain na watu wakaitikia.
Complain. Oh, complaining, not working.
They did, yes, they did. They did a lot na complain na Kenyans waka understand.
Okay.
So the time ya complain ikaisha, so ikafika mahali sasa watu wakataka, wakawambia sasa muanze kufanya nini, kuimplement kazi. The other thing is that kulikuwa na a commission ambayo iliformiwa after wameingia ya kuanalyze mambo ya CBC. Waka involve all the stakeholders, waka involve wazazi, waka involve watu wale wengine, private school association na wale wengine, na maoni yao ikakuwa ya kwamba CBC should what, should continue. And the report ikapelekwa kule bunge na yeye mwenyewe akasaini, akasema CBC inafaa ifanye nini?
Kwa hivyo mambo ya kukuwa innocent imeisha, Mr.
Hakuna, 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 because now to him it's now it's kind of alikuwa ana complain kuhusu, maybe now we can take it an example, alikuwa the other side akisema hey, mkate sijui nini, sijui nini, sijui nini, the bakers wako pale, sijui wanafanya nini.
Kimotho. Kenyans, what do you think about that? What the bakers?
Sasa now he's now the owner of the bakery.
He is now the owner of the bakery. The blame game hakuna.
Yes, so he has no choice. Mambo ya complain hakuna.
But you know, they're saying here that now the taxpayers set to pay for the past mistakes of the state officials. You know, we talk about the taxpayers, au ni wananchi.
Yes,
Mzigo yote inaangukia wananchi.
definitely mzigo wote inaangukia wananchi. So it is something ambayo ilipitishwa, it is something that already mahali imefika, hakuna vile ambayo inaweza kuwa reversed.
No.
Yes, so the only thing that he can do is now to look for the ingredients to make it work better.
The ingredients ni nini kama si pesa, Bwana Kimotho?
The ingredients
The classes hakuna.
is one of the ingredients is priority and good timings.
Priorities. Nini ziondolewe sasa?
For example,
Nini iondolewe, Bwana Kimotho? You're talking about priorities.
Nini iondolewe?
Just from my own opinion, kama State House haiko sawa, so zile pesa ambazo wanapatiwa pale zote wanasawa wacha leo.
Pesa za renovation ya State House.
Yes, yeah.
Me actually I'm asking myself, mbona inakuwa renovated? Si ati tumesikia imecrack anywhere.
So haimwagi maji, hakunyeshi ama nini, hakuna kitu inafanya, si bado tu iko tu sawa.
Hakunyeshi ndani.
So hiyo pesa wanafaa ingine waweze kusupport now the CBC.
Yeah, and the funny thing tuliona wamepunguzia the education, the highlights. Education inapunguziwa pesa.
So who is to blame? Kama hao wenyewe ndio wanapunguza pesa,
Who is to blame? Can we blame now? What if the president has said we're going to blame the 50 plus advisors because it doesn't make these decisions alone, Mr. Kimotho.
he should fire them.
Oh my, you should fire them?
Yes, he should fire them. Yes, he should fire them.
Why?
Na by the way, do you know, sisi Kenyans tumejitolea kuwa free advisors. Wakifanya participation pale, yes, ndio kama kuna mtu alijitolea kutengeneza police station.
And Kenyans are brilliant. Police station.
Yes.
What about hii mambo ya CBC?
Na ni for free.
For free.
Sasa si huyo unamkuta anakupea advice kwa Minister of Interior, yeye anakupea free advice.
Watafutane na the deputy president Kindiki, waongee mambo.
Waongei maneno pale na inapunguza hiyo the budget ambayo imekuwa pale. So saizi hakuna, saizi haezi complain. And the issue ambayo tunasema na timings, tuliona wakitoa pesa ya kutengeneza classes January. So kama wangeitoa mapema wakati shule zimefungwa, nani?
Walisema ati wamepeana 60 million. And tuliona juzi kuna the teachers are complain hizo pesa zijafika shule.
So that's why we are saying also pia nao wana fail in some other, because mahali ambapo hakuna so much priority, pesa hata idelay na inapeanwa kwa haraka. Mahali ambapo tumeona kunahitaji a lot of emphasis, especially education, security and also the things to do with health, hapo unaona kuna laxity kidogo. So it's something that they need now to do, and their time of complaining ilikwisha, tumewapatia time ya kuimplement.
Kwa hivyo for now you support me, time mambo ya kuwapea time imeisha.
Yeah, we said that tuko half time.
Ah, it's like you're giving them more time again.
Tuko half time. Sasa kuna hii time ingine inaenda kiyoyoma upande huu mwingine.
No. No, they don't deserve more time, Bwana Kimotho. Because tukiwapea time, the more we give them time, ndio wanaleta hii mambo ya blame game katikati.
Unajua sasa tuna avoid pale. Unajua ni karara tumekuwa tukijua. Yes. So tuna avoid hiyo siku ingine usikuje kutuambia hatukukupatia hiyo muda.
Kwa hivyo tuache wafanye sasa hivi venye wanataka.
Already tulikupatia. Watu wafanye vile wanataka, muda bado unayoyoma.
2027 is coming.
Yeah, it is. In fact, it is very near.
IEBC inashughulikiwa.
IEBC inashughulikiwa kabisa.
Away from that, another stories, what do you have?
So still on the issue now to do with education, eh? Skills, then not degrees, that is help slum youths get ahead. Eh? So tumekuwa tukiona that is kumekuwa na ile wave ambayo watu wamekuwa wakihimizwa waende watembelee the TVET institution ambazo zimekuwa pale ili watu waweze kuwa equipped na skills. Tumeona kumekuwa na mechanics, tumeona kumekuwa na the plumbers, tumeona kumekuwa na nini that is and so many other technical courses ambazo zimekuwa pale. And remember that kuna kitambo ambayo kulikuwa na ile notion ya kwamba in order for you to succeed, ilikuwa ni ile the white collar job ilikuwa associated now na qualification degree, masters, eh? Tukaona watu wameflock sana, every year watu wana graduate. So kumekuwa na hiyo initiative ambayo imekuwa watu wakikumbusha kwamba it's always good also to remember hiyo skill ambayo maybe ulikuwa na assume pale inaweza kukusaidia, inaweza kukuvukisha mahali kwingine. So tumeona kuna hii initiative ambayo imekuwa pale na imekuwa ikisaidia some of the pupils, maybe wale ambao maybe waliachia that is standard 8 na wamepata hiyo opportunity ya kuingia pale. Pia wale wengine ambao hawakuweza kupata scores ya kuingia university, pia wameweza kupata those skills na tumeona watu wakiweza kufaidika. So it is something that is also now to the education sector, especially the higher learning institute, that is a sector in itself. Tumeona wakijaribu kufanya hiyo kazi mzuri, and it is something that is good kulingana na vile gazeti amesema hapa page 13.
In education, you're talking about education everywhere because on page 2 of my Daily Nation, actually in national news, Mr. Kimotho, they're saying that Education TSC has started deducting agency fees from teachers who were employed in January.
They're saying Kuppet Coup on night as 46,000 JSC teachers join union, but with big demands. Let me read a little bit of what they're saying. They're saying that the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, that is KUPPET, has received a huge boost at 46,000 junior teachers who are recent employed in the government said to join the union. The nation has confirmed that the Teachers Service Commission has started deducting agency fees from the teachers whose employment was converted to permanent and pensionable in January. The money has been forwarded to KUPPET.
Okay. So it's the union of the teachers and tulikuwa tumeona, earlier kulikuwa na ile indifference, eh?
This sad. Yeah.
They were wondering the GSS teachers watakuwa classified wapi, is it under KNUT or KUPPET? But tunashukuru sababu tumeona hiyo wameweza kuisolve. And also there is also the importance of these unions, because these unions ndio huwa zinasimamia the teachers, and pia tumekuwa tukiona kumekuwa na other unions ambazo zimekuwa pale, and kama kuna union ambayo tumekuwa tukiona ikiwa very firm tangu kitambo ni hiyo union ya walimu, that is the KNUT and the KUPPET, na wamekuwa wakistand sana.
Yeah.
I remember walikuwa wanasemaga hawata resume shule, ninaleta msisimuko, na wote hata the government imekuwa ikijaribu kuwa intimidate, but the union imekuwa ikistand.
Yeah. The unity. I know.
So it's something ambayo imekuwa pale.
Yeah.
So to the new teachers ambao wamejoin, ni vizuri sana wajoin the union.
Yeah.
And also pia lazima kuwe na deductions. I think, I don't know, it's 400 ama something, I'm not yet sure, but inakuwa deduction kidogo now to maybe now to be able now to maintain the officials ambao wana hold those offices, ndio waweze maybe sasa kuwasaidia.
And now away from the education, Mr. Kimotho, there is a story that is interesting here. Imeandikwa from power to prison. The former Kiambu governor, that is Ferdinand Waititu, anasema, what I've learned about life and friends.
Yeah.
This is so sad because even kwa hii picha Mr. Kimotho ukiangalia, he looks sad.
Yeah, you must look sad because the environment where you are is not something ambayo niko very conducive. And it's something ambayo haku expect. Unajua amekuwa akienjoy power. Unajua power ni mzuri sana.
Akienjoy power na pesa, na pesa.
Power is very good. Yes, power is very good because wakati alikuwa governor, yeye alikuwa in charge of so many other things ambazo zilikuwa pale. And then sasa whatever happened, it happened. Eh? So amekuwa akijaribu pale and court cases and so forth. And remember that kwanza nini yake ilifreeziwa. Mali yake ilifreeziwa, bank account na kila kitu.
Yeah. Because of the fraud cases.
Then yeah. So now the fraud case ambayo ilikuwa pale, alikuwa fined, I think it's 50 million plus, I think so.
Yeah, approximately.
So unaona just kwa kuna option either ulipe ama uspend some time.
Now, yeah, aliambiwa that Waititu has filed a fresh application seeking to be released on bond pending his appeal against a 12-year jail term. Na anasema that story is on page 3. Let's check.
I remember the DPP walikataa hiyo, that is aweze kupewa bail.
Because anasema actually wameandika tough times. They say former county chief said that his friends disappeared. This is sad, Mr. Kimotho. This is sad. Because when you have money, you have actually the amount is 53.7 million.
Yeah.
Yeah.
Unajua maybe kuna kitabu moja pengine hakusoma ambayo inasemaga kwa kila season ni vizuri kuidentify the kinds of friends that you have.
Kitabu ipi hiyo? Friends.
Yes, because si of marafiki wote utakuwa na wewe at every time.
You don't identify everyone as a friend.
No, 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 no. You just need to classify them.
Oh, classifying them.
Yeah, you classify them.
Okay.
Kama ni wakati huu ninajua this is the list of friends that I have. Sasa yeye alikaa tu hivyo.
Actually, anasema that he says the prison is not a good place. It is where great ideas die and where one is tormented. Again, he gets to say, no freedom, no facilities. Now I know better. When you have resources, you attract everyone and you think you are in control, but we lie to ourselves. People come to you because they know you can solve their problems. Anasema he is no peace as chores. As chores he would often pay others to do.
are now part of his daily routine. Oh my goodness. Alafu hapa hii picha imewekwa bana, amewekwa akiwa amefunga macho. Okay, I don't want to put it. Sitaki kuiweka na facial expression yangu, but as you can see, he's sad.
Yeah, you have to be sad.
Yeah.
Yeah, here it is allowed, eh? But the issue is, and there's also a very good thing is that you should know your friends very wisely, and also at the same time ukifanya kitu, always be prepared na the repercussion ambazo ziko mbele yako, because wakati alikuwa governor, yeye ndiye ali, according na vile amekuwa accused pale, kuna vile ambavyo alifanya hizo that is the procurement procedures, yeah, that money. So yeye akiwa pale angejipanga mapema.
Angejipanga mapema ni mapema in case something happens.
Yeah, angejipanga mapema. So pia at the same time pia kamzigo pia ibebe tu peke yake, pole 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 pole. Then ninajua maybe some friends will come through at the same time.
Uhu, because wanasema hana marafiki kwa sasa.
They will, they will, they will, they will, they will, they will, they will.
Nani yao? Uko sure, unless you say the families.
Maybe hata ni contact alipoteza, maybe alikuwa anajaribu kuwafikia wakumbuke, yeah, waweze kukumbuka,
Contracts zilipotea. Why are you trying to defend the friends, Mr. Kimotho?
waweze kukumbuka.
Why? And this sad.
Hata akitoka, by the way, kuna friends wata, by the pole sana, yeah.
By the way, yeah, I know.
Nimekuwa nikijaribu,
Lakini sijamake. Actually nilikuwa nikuje leo.
lakini ni poa sana umetoka sasa, wacha tufanye hii 1 2 1 2.
Tuanze kazi tena.
Yes.
Okay. What do you have there?
So we have so many other stories, but tuangalie zingine in brief just due to time. Officer shoots friend wakati walikuwa kwa pool. Kuna ile mchezo ambayo inaitwa pool, eh? Inajulikana sana pale, na kuna hii mchezo ulikuwa unachezwa pale, that is Kawangware, and then one of the officer walikuwa wanacheza, then all of a sudden kukakuwa na hiyo confrontation, so the officer akashoot now, that is anaitwa Langat, akashutiwa, that is seven times, you can imagine, due to that game ambao alikuwa anacheza pale. So this is just one of the so many incidents, ambazo tumekuwa tukiona, that is some of our police officers, they have been misusing their powers, misusing their firearms, and the certain thing is that hatujaona wengi wakikuwa apprehended, because kama huyu immediately anafaa kuwa ameshikwa, amekuwa disarmed na amepelekwa kule kotini.
Yeah. Lakini wa police station anashikwa.
So unaona sasa inakuwa ni issue.
Yeah.
And pia nasema that is the police officer ambaye alifanya hivi, he is attached to the State House spokesperson Hussein Mohammed.
Right?
So I don't know because of that attachment ama nini, but we are really saying that the law should take its course na pia aweze kufikishwa kule kotini and also kuavoid such things, because now the innocent man amekufa juu ya kitu because huyu hakuwa armed, because anafaa kama afanye hivi kama the other person alikuwa armed.
Yeah.
So ni zile normal confrontation, and he has been trained to do that without using his firearm.
Yeah.
So something that needs to be done.
We have 4 minutes. I can see here, Mr. Kimotho, they're saying that this came from Githunguri MP Gathoni Wamuchomba. And anasema, my beef with Ruto, that is the current president, and why Gachagua should go beyond Mount Kenya. Kwanza anamwambia that Rigathi, that is the former deputy president Rigathi Gachagua, anamwambia, you need to realize that you have the mountain with you. He doesn't have to talk much about the mountain. He already has it. Hii mambo ya, kwa hivyo hakuna mambo na nusu mkate ati keki ni kama inaenda kwa the former deputy president yote.
Unajua sahizi kuna kila mtu ako na sentiment zake na kila mtu anajaribu kuguard the position ya mahali ambayo anaweza kunini mahali yako na stand yake.
But this is not an MP talking, and he's a leader.
Yes. She is a leader.
She is a leader, yeah.
We have always seen her being the forefront. She has been very vocal, and she has always said what it is. Yes. So ukiona akisema hivyo, yeye anajua, na pia anajaribu kumwambia why should you be frightened and you know the truth? Yes. And especially unajua kuna visit ambayo the president anakusudiwa kufanya.
So the The tour. The tour. Lakini unakumbuka aliambiwa kuna lakini apart from the invitation by the former deputy president.
Yeah, the tour. Na tuliona wakiona hii preparation because kama jana the president alihost the governors wa the said Mount Kenya region, be just in his preparedness. So we are yet to see now what the reaction ya watu ambao watakuwa pale.
Yeah.
That's unaona now the MP akijaribu now ku raise now the issues that are there.
Okay, I guess that is what we had today.
Yes.
Or you have something to add?
So we have something ambayo inaitwa the Readers Corner kwa Standard page 17, na kuna maoni ya watu ambayo yako hapa hivi, na that is kuna wengine wanasema Ruto should avoid making too many promises. Iko hapo. That is also another issue is that Raila Ruto cooperation will make our country better. Kuna yule pia mwingine ambaye anafanya anaangalia pale. And also pia tunaona pia kwa other news pia kuna the issue of ID ziko pale and so many other stories that are here. You can grab your copy and be informed more.
Definitely. Thank you so much for tuning in for this segment. Mr. Kimotho, an encouragement for the viewers leo utawaambia nini?
Just to encourage them according now to the word ambayo tulisoma tu pale asubuhi. It was very encouraging that God will always guide our steps.
Yeah.
Just let us give our hope only unto him and have a blessed day.
Well, this is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussion, and impactful stories. My name is Angela Kabete, and I had an amazing time interacting and engaging with you. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving courses, and hospitality courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke or reach them via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.